Yes, mambo ni mazuri, vitu ni vingi kweli kweli, na baada ya kuwa tumemsikia mtu wa Mungu Nabii BG Malisa hapa kwenye tarehe ya leo ya kinabii ambayo ni siku ya pili ya tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2022, amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na tarehe ya leo ya kinabii, lakini akituachia ile Ufunuo
22 mstari wa pili.
22 mstari wa pili, Ehe, kabisa kabisa, na ametupa pia ile Mwanzo 22:2, Ehe, kufanya vitu vigumu na vitu kama hivyo.
Mm.
Of course tufahamu ya kwamba umetuma ujumbe mwingi hapo kwenye 07 0763 10 22 22, tutakuja kusoma hapo baadaye, lakini mapema tangu jana tulikuambia kwamba pia tutakuwa na wageni.
Mm, mm.
Ehe, tutakuwa na wageni na leo kwa sababu Jumanne mara nyingi huwa tunaangazia mambo ya vipaji na vitu kama hivyo. Leo tukasema tutakuwa na wageni na wageni wenyewe of course ni kutoka chama cha waigizaji ama watakuja kuitambulisha wenyewe vizuri.
Mm.
Pale unakuwa na vikaratasi vingi alafu nashindwa kusema nini umeandika wapi. Ah, okay, sawa, shaipata. Ni kutoka chama cha waigizaji mkoa wa Mwanza ambao kwa kifupi wanaitwa TDFAA. Tuko na msemaji Bwana Dadi James Mawala, lakini pia ameambatana na kiongozi mwingine hapa atakuja kujitambulisha. Karibu sana Dadi James Mawala kwenye studio za Ukombozi FM.
Shukran sana,
Sogelea microphone vizuri kidogo.
asante sana, asante sana, asante mno.
Asante brother. Mimi na Dadi tumezoeana. Sogelea mic kidogo. Sawa.
Ndio.
Na karibu sana Ukombozi FM.
Nashukuru sana kwa mara ya kwanza na nafika Ukombozi FM na nimefurahi, nimebahatika na mimi ni mmoja kati ya watu kufika Ukombozi tarehe 22 mwezi wa pili 2022.
Okay. Okay, sawa. Mwezi wa pili. Sawa, karibu sana, karibu sana. Hii siku yetu hapa ni tarehe ya kinabii. Habari ya TDFAA.
Ndio.
Hiki ni chama cha
Hiki TDFAA ni chama cha waigizaji. Hii chama
Dadi, sikupati vizuri. Hebu hiyo mic
Mm.
hapo nasikika.
Hapo umesogeza.
hapo ndio.
Hapo sawa.
Basi safi sana.
Ndio.
Hii TDFAA ni chama cha waigizaji ambacho ni taifa, lakini kimegawanyika kwenye mikoa na wilaya zake. Na kwa hiyo mkoa wa Mwanza sisi tunaongeza tu neno Mwanza. Kigoma wanaongeza neno Kigoma. Wote tunaitwa TDFAA. Tunakuwa tunabadilika tu kwa kulingana na mwisho. Kuna Mwanza, alafu kuna kwa hapa Mwanza kimefika kwenye mikoa, wilaya zetu zote.
Aha.
Kwa hiyo kuna TDFAA mkoa nani, wilaya Ilemela, wilaya Nyamagana, Kwimba, Sengerema, hivyo pote.
Okay. Kerewe.
Naam.
Sawa, na malengo hasa ya hii ni nini, na labda kingazi ya taifa mmekaaje? Maana umezungumzia kwamba mko kitaifa na kimkoa, na malengo hasa ya hii chama cha waigizaji Tanzania especially mkoa wa Mwanza ni nini hasa?
Kwa upande wa taifa ilikuwa mwanzo ilikuwa ni ngumu sana kuwapata waigizaji. Tulikuwa tunalalamika sana. Lakini sehemu ya kutupata ikawa ni ngumu. Ikabidi kiundwe chombo kimoja kwa namna kwa ajili ya kutukusanya. Kwa hiyo kikawepo kimkoa, kitaifa, kikaenda kikaanza kushuka mpaka ngazi ya wapi? Ngazi za wilaya. Sasa hivi tumefika ndo kwa mara ya kwanza, yani mwaka jana ndo tumefanya uchaguzi wa kwanza kwenye ngazi za wilaya. Kwa hiyo ili kusudi tupatikane kwa wepesi, kwa sababu chama hiki kinatambulika serikalini. Kwa hiyo mlezi wake mkuu kwa Mwanza ni afisa utamaduni mkoa. Kwa wilaya afisa utamaduni wilaya ndo anayekuwa anakilea. Kwa hiyo lengo lake kubwa kwa tukiwa tunatafuta jambo la kitaifa kuhusu waigizaji, tunataka waigizaji tuingize kwenye katiba au tunataka kuingiza kwenye bajeti, nini kinachotakiwa iende kiasi gani. Kwa hiyo kinaanzia chini kwenye ngazi ya wilaya, wanapeleka maoni yao mkoa, mkoa unapeleka taifa.
Kwa hiyo hii ni tofauti na Bongo Movie. Naweza kusema hivyo au?
Ndio. Ndio maana kinaitwa chama cha waigizaji.
Tofauti yake?
Hiki ni chama cha waigizaji, ni waigizaji pekee. Naam, ambao umesema Bongo Flava, Bongo Movie.
Bongo Movie, Bongo Movie.
Bongo Movie na wenyewe wako ndani. Na wenyewe ni waigizaji. Yaani yote anayefanya kazi sanaa ya maigizo yuko ndani.
Ah, okay.
Sawa, mafanikio so far kwa Mwanza tangu mmekuwepo nyewe madarakani?
Tunaweza tukasema mafanikio ni makubwa. Mafanikio ya kwanza mwanzoni ilikuwepo wakati tunaanza TDFAA ilikuwa ni wilaya moja ya Nyamagana. Lakini sasa hivi tumeenda wilaya zote, tumefika. Sio kwa ukubwa huo, lakini tumeenda na kwa mfano Magu sasa hivi inafanya vizuri sana. Yaani kwenye tasnia.
Inafanya vizuri kwenye?
Kwenye tasnia sasa hivi imenyanyuka na imefika ya maigizo, ya uigizaji.
Tasnia yani ya uigizaji. Inafanya vizuri kwa kipimo kipi, Dadi?
Ndio.
Semaji.
Kwa filamu, kwa utengenezaji wa kazi. Tunazipima kazi.
Yaani mnatumia kipimo, ndio.
Kipimo chetu sisi ni kazi, na tukienda kwenye mashindano au kwenye tuzo, tukiwa tunaenda tunakusanya filamu zetu, tunasema jamani kuna filamu tunaleta. Kwa mfano kipindi cha wakati kulikuwa kuna tuzo ya ile ya taifa.
Zile za bodi ya filamu.
Naam. Wakati zimetoka bodi ya filamu kwa Mwanza, Magu walikuwepo na walifanya vizuri, walileta filamu kadhaa za kutosha. Misungwi walileta, Ukerewe walileta. Kwa hiyo kwa ile tu sisi ikatupatia picha kwamba hao watu wameamka.
Ndio, bado tuko kwenye mafanikio.
Ndio. Bado mafanikio mengine kwa sijui niwekeje hii. Kwa sababu kwa mfano wakati tuko tunatengeneza kanuni za ambazo zimeenda BASATA. Kwa Mwanza tulifanyia pale DVN pale Nyamagana, eh? Ndio. Walivyokuja maoni, hata wakati tunapigiwa simu kwa maoni kwa Tanzania, imeonekana kwa sisi tulikuwa tumeamka sana. Yaani tuliamka na wasanii walikuwepo na walifanya jambo ambalo linaweza likaonekana. Lakini vile vile kuna mambo haya ya kijamii, kwenye kazi za kijamii tulikuwa tuna jambo letu wakati tunafunga mwaka na kufungua mwaka. Ndio tulianzia kwanza, tukaenda picnic kwanza Saanane Island.
Ndio.
Tulipotoka Saanane Island tukaenda Sekou Toure kwenda kuonana na wagonjwa, na tulienda kwenye sehemu ambapo kule wamama wajawazito na waliojifungua.
Na wagonjwa.
Tukafika kule lakini tukachangia na damu. Afu baada ya hapo tukaenda tena kujipongeza tena night.
Sawa sawa.
Yeah.
Huko mmeupiga mwingi kwenye movie sasa au kwenye hii maigizo.
Ndio.
Nikijaribu kuangalia of course wakati wa nyuma kama nilikutana nazo kidogo, kuna wasanii walikuwa wanatembea tena wanaziuza na vitu kama hivyo, lakini kwenye movie, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye yani hii waigizaji wa Mwanza ni kama vile wameachwa sana. Angalau Bongo Flava, angalau tunaona pia kwenye waimbaji wa dini Mwanza wanajitahidi na ni wanaonekana, lakini kwenye kama kwenye kuigiza ni kama iko nyuma. Kama nitakuwa siko sahihi mtanikosoa, uzuri mko wawili. Nikatamani nijue changamoto ni nini na so far so good mna fight vipi kuhakikisha kwamba Mwanza pia kwenye uigizaji mnaweka kwenye ramani. Yaani tunatamani kwa mfano tuwe na, tumemwona hapa director Baliana, tu director Baliana kwamba tu a direct movie fulani ambayo itatikisa ama kuwe na, nafikiri mnanielewa. Ukiangalia kwa Dar es Salaam waigizaji yani hivyo, yani unajua hata ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii sio lazima kwenye hizi platform rasmi, lakini unaona kwamba at least nyie
Yaani
Asante.
mnasaidiaje kwa ajili ya Mwanza?
kwa kuliweka sawa hilo, labda kama nimekuelewa
Mimi ndio.
Ndio.
Tori, ni kwamba movie nyingi tunazozishuhudia kwa sasa, iwe kwenye mitandao ya kijamii ama kwenye sehemu mbalimbali ambazo library za movie, ni movie zinazotokana na wasanii kutoka Dar es Salaam na sehemu nyinginezo. Hatuoni sura za wanamwanza wenzetu ndani ya hizo movie ambazo zinafanya vizuri.
Yes,
Wapi, lini tutafika huko?
na hata tukimwona mwana Mwanza amehamia Dar es Salaam.
Asante, asante. Naomba twende hivi. Unajua kuna kitu kimoja ambacho kipo. Watu wanasema biashara ni matangazo. Mwanzo tulikuwa tunawalalamikia sana vyombo vya habari vya kanda ya Ziwa na Mwanza kwa ujumla. Sasa hivi ukombozi naweza tukashukuru tumepata hii leo tunazungumza. Tunaweza tukasema na kazi zetu na watu wanaweza kuzifuatilia. Lakini lini tena tunapata nafasi? Kuna kitu kimoja ambacho kipo kwa wenzetu. Wenzetu kila siku, kila leo walikuwa wanapata hizo ya time. Sawa? Free, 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 free. Njoo, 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 njoo uongee, njoo zungumze, njoo zungumze. Lakini vyombo vyetu vya habari vilikuwa ni viko chini sana, ndio maana kazi zetu zinaonekana hazipo. Lakini sasa hivi ukiangalia kwenye hizi television ambazo zinarusha sinema, huwezi ukakuta sinema sita Mwanza haipo hata moja kabisa, na kuhakikishia.
Kweli? Kuna hao wanaonunua sinema hao nani haya makampuni ya ving'amuzi.
TV. Naam, TV ndio, naam, ndio nakwambia. Yaani huwezi ukaangalia zikaruka nani sinema 10 kwa siku Mwanza ikawa haipo hata moja. Zipo. Shida ni nini? Hatuangalii, au wengine unaweza kukuta hatuwafahamu kwamba huyu ni wa Mwanza, huyu ni wa wapi, lakini wanaonekana. Na sasa mimi nitafanya hivi. Anatoli sasa hivi na namba yako ya simu na nyinyi nitakuwa nawaambia kila itakapokuwa inaruka sinema, mimi nitakuwa nakutumia message, naomba brother angalia Angalia channel gani, angalia channel
Sawa.
Labda
gani.
Tumsikize pia, ngoja tumsikize pia Baliana nafikiri alikuwa hajaongea.
Sawa sawa.
Hebu sogezee microphone.
Ngoja, kuna swali moja.
Kabla hatujaenda kwa Bariana, nimuulize kaka, kwa mfano aya movie gani ambayo wewe imetoka Mwanza unaiaminia sana, ambayo kwa mfano baada ya haya mazungumzo mimi nikienda nikatafuta ili niwe na kopi yake naweza kutazama na nikasema wow, hii ndio ile ya Mwanza tunayoitaka.
Ndio, ndio.
Sasa wewe lengo lako
Kwamba inatutoa kimasomaso.
ni kunigombanisha. Wewe lengo lako ni kunigombanisha.
Na waigizaji.
Kwa sababu ukiniambia naam. Kwa sababu mimi nataka niwasemee wote. Si unaona? Mimi lengo langu ni kuwasemea wote.
Ndio. Lakini wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Nasemaje moja? Ndio naomba nizitaje. Ndio nataka tu nizitaje tu, nizitaje. Sasa ukiniambia nitaje moja maana yake sasa unakuwa unanigombanisha.
Nagombanisha.
Msemaji alienda akaanza kuipiga promo tu.
Lakini kama sasa hapo no, hapo kuna shida.
Naam.
Kama maana yake movie zenu pia hamna uwezo wa kuzishindanisha na kuzigrade, maana yake kuna shida.
Na kusema hii ni bora,
Sababu katikati ya ushindani vinatoka vitu bora.
Asante. Ngoja
Hebu tumsikize Baliana pia.
tupe bora.
Ngoja kabla hujaja kuzitaja zote ili usigombane na watu. Tumsikize kwanza Baliana. Karibu Baliana. Baliana ni director, si ndivyo?
Nashukuru. Naam.
Na kwenye movie kuna watu wanaitwa madirector. Madirector ni wale ambao wanakaa nyuma ya kamera, wanasema 1, 2, 3, action.
No.
Tunaanza
Ni hivyo tu.
Hapana.
okay. Aha.
Je, nisaidie hiyo.
Sawa, ngoja atuambie.
Hapana, hapana.
Director ni mtu anayetengeneza msingi na kusimamia nyumba kwa wale mafundi watakaokuwa wanasimama kwa kila siku ili ile nyumba iwe bora katika ramani yake.
Mm.
Umeongea kifasihi sana.
Yeah. Director ni mtu atakayesimamia crew inayokamilisha filamu. Yule anayefanya standby, serious action. Director anaweza akafanya, lakini wako watu pia ni automatic kwa kitu hicho.
Huyo ni okay.
Sasa kwetu sisi tulishazoea kwamba atakayefanya action ndio director. No. Ukiangalia wazungu, unaweza ukiangalia behind the scenes za wenzetu ni kwamba unaweza ukaanzia mwanzo mpaka mwisho usimuone director mpaka ukasema huyu ndio fulani ndio director hii filamu, nashtuka, "Ah, ndo huyu eh, mbona sijamuona?" Kwa sababu ye ana vitu automatic lazima avifanye kwenye crew ile. Crew ya utengenezaji wa filamu ni watu zaidi ya 18 wanaokamilisha filamu
Nje na waigizaji hapo.
nje ya mwigizaji, na wote hao kila kategori yake ukifika atakwambia huyu ni filamu.
Okay.
Ni tofauti na kitu chochote unachokijua.
Mm.
Ili uweze kufanya vizuri, ili mfanye vizuri
Bro anamkwara.
Anamkwara.
Filamu ni hebu kuna kitu mkaongea kakubwa sana.
Amesema kakitu fulani hivi kwamba filamu ina tofauti na
kitu
Chochote
kitu
chochote
kile unachokijua.
chochote kile.
unachokijua kwenye tasnia yoyote,
Mm.
Huo mkwara nimeupenda.
iwe ya muziki, iwe ya
Subiri kwanza Baliana. Huo mkwara nimeupenda. Na mimi siku mkiniita nitaambia habari ni kitu, hebu rudia habari.
Mm.
filamu ni kitu ni tofauti na kitu chochote unachokijua kwenye tasnia
Habari ni tofauti na kitu chochote unachokijua hapa duniani.
ya sanaa.
Tuendelee. Nimeipenda hiyo.
Narudia tena, filamu ni tofauti na kitu chochote unachokijua
Filamu.
Mm.
kwenye tasnia ya sanaa.
Mhm.
Mm.
Turahisishie hapo, tutafunie tafunie hapo. Ngoja tutafunie.
Sanaa kwa ujumla wake ukinyambua nyambua, ukifika kwenye filamu iko tofauti.
Wote, mwanamuziki, mchongaji, nazungumzia ni mchongaji, mwimbaji, sijui nini, ukifika kwenye filamu ni tofauti
Mm.
Tofauti.
kabisa.
Tutafunia kidogo.
Filamu ni kitu filamu inatoka kwenye wazo,
Mm.
Mm.
inatoka kwenye wazo. Wewe unakaa ndani unasema hivi, juzi fulani alivyonitukana yale matusi, kama pangekuwa kuna watu watano wakaona lile tukio na mimi nilinyamaza, si wangenionea huruma, maana alinivunjia heshima. Alafu hii nafsi nilionayo mimi iliyosababisha nisimjibu, wangekuwepo wale watu watano wangenionaje? Si wangejifunza kitu? Sijui umenielewa?
Umeeleweka?
Ngoja nikifanye hichi. Unafanyaje?
Unaandika.
Unaandika lile wazo. Lakini kuna mtu anayetaka lile wazo ulilianzaje, ilikuwaje? Wewe umeandika lile wazo, unampa dadi. Dadi, mimi wazo langu nataka nifanye hiki. Unamhadisia, anasema safi. Hasa dadi anasema kabla ya kufika kwa wale watu, tunataka tukuone ulikuwa una fedha unaenda kuhemea watoto umeacha wanalia, sawa eh? Lakini ulivyofika fedha zako uliangusha, kwa ukarudi nyumbani kuangalia kama umeziacha ndani, lakini unafika nyumbani unakutana na lile tatizo. Kwa hiyo uliona usikaribishe tatizo jingine, ngoja umalize lile lako la familia. Wazo la dadi hilo limetoka kwenye wazo lako lile. Sasa dadi anamaliza, anaenda kwa mtu sasa ambaye atalitoa kwenye mawazo yako kichwani, atalitoa kwenye mawazo ya dadi kwenye maandishi, atalipeleka kwenye picha jongefu.
Mm.
Hapa ndiyo kazi ilipo.
Mm.
Watu wengi unaweza hakuna mtu mwenye story mbaya, hayupo, na hakuna mtu mwenye script mbaya duniani kote.
Mm.
Kila mtu utakayemwona ameandika script, ametengeneza story, Ni story nzuri. Shida inakuwa moja, kutoa wazo kwenye maandishi kuipeleka kwenye picha jongefu.
Kusema picha jongefu labda kwa mtu asiyeelewa.
Hapo ndio shughuli.
Picha jongefu ni videos ambazo hazijaunganishwa au ni video iliyounganishwa, yani vipande vipande au vilivyounganishwa, vyote ni picha jongefu.
Okay. Vipande vipande.
Filamu ni muunganiko wa vipande vya picha jongefu.
Jamaa anaongea kitaalamu sana
Sawa.
Yeah.
lakini tunakuelewa. Ndio, tuendelee.
Sawa. Sasa tunachokifanya ni nini? Mwanza tunatakiwa tufanye kitu kimoja, na kwa kushirikiana na viongozi kama hawa, ni kwamba ni lazima tukubali kwamba Dadi ni zaidi yangu. Tusipokubali, maana yake lazima watu watafunga safari kwenda Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam tayari kuna watu walishaonekana, huyu ni fulani, afanye kibaya ni fulani, afanye kizuri ni fulani.
Mm.
Kwa hiyo ili tutoke, kwanza ni lazima tuipe elimu jamii. Shida nyingine iliyopo Mwanza ni kwamba mimi naandaa filamu iangaliwe na Dadi.
Mm.
Kipindi hicho Dadi na yeye anataka kuna watu atakayeenda akafanya kwenye filamu wamfuatilie. Ndio shida iliyopo. Lakini Dar es Salaam hawafanyi filamu ili niangalie mimi. Wanafanya filamu waiangalie watu wengine walioko nyumbani.
Sawa, tutarudi kwako. Umeeleza vizuri sana Director Baliana. Turudi kwa msemaji wa TDFAA. Hiki ni chama cha waigizaji Tanzania mkoa wa Mwanza, na tuko nao hapa. Msikilizaji, kama ndo kwanza unaungana nasi, tuko na baadhi ya viongozi na madirekta na wa chama cha waigizaji Tanzania na Daddy James Mawala.
Ndio.
Sasa hivi kuna, unajua, of course tunaweza tukalalamika sana na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi kuna fursa nyingi tunaona duniani. Juzi nilikuwa naangalia series moja, ni jamaa fulani wanafanya comedy wanatokea Sudani Kusini. Wale jamaa pamoja na changamoto ya vita na vitu mbalimbali walivyonavyo, lakini unaona kabisa wamethubutu, yani out of from nowhere, na wanatumia hizi simu za kawaida. Ndio maana kitu ile director akanishauri kwamba baada ya kununua kama unaweza kununua simu, nikamuelewa. Wanatumia hivi simu vya kawaida, wanajirekodi, lakini wamejipush wenyewe bila media, bila nini, bila nini, wamejipush kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi wale mabwana ni mabwana wadogo tu, wana subscribers kwenye mtandao wa YouTube kama milioni 6, alafu views, video imewekwa ndani ya wiki mbili inakwenda views mpaka milioni 14, milioni ngapi. Wako Sudan, wanatumia Kiingereza na Kiingereza chao cha Kisudani, yani very broken. Umeona?
Ndio.
Sisi Mwanza tunashindwa nini? Yani okay, sawa, soko haliko vizuri, lakini kuna soko la mitandao ya kijamii. Sijawahi, kama wenzangu wamewahi wataniambia, sijawahi kukutana labda hata na kazi za sanaa ya mnaoifanya nyinyi ya maigizo kwenye mitandao ya kijamii imetrend. Na kitu trend, wote tunajua kanuni za kutrend.
Mm.
Maanake lazima muwe wamoja, unakamata kitu umekitengeneza wewe, unaturushia watu kama 100, unaomba tukishare kwenye platform zetu. Maanake katika kukishare, you never know, lazima kuna kimoja kitapenya.
Sawa.
Tunafeli wapi na hapo? Huku pengine sawa utasingizia na nini na nini, au umeogopa mpaka kututajia orodha ya top 3 ya movies za Mwanza.
Ya movie zako.
Sawa, na hapo tunafeli wapi?
Asante bilionea, asante bilionea.
Karibu msemaji.
Bilionea, naomba nikuulize kitu kimoja yani. Naomba na mimi niwe mtangazaji kwa sekunde chache, alafu uwe
Hapo utaharibu.
Utaingilia chaka jingine
Karibu, karibu, karibu.
kwa sababu nilikuwa nataka niangalie kitu kimoja, nikuulize tu jambo moja kwamba wewe ni mdau wa sanaa ya maigizo? Eh? Wewe ni mdau? Wewe ni mdau? Unafuatilia kazi zetu? Eh? So jibu, wewe unafuatilia kazi zetu? Asante. Nadhani wakubwa wameshaelewa.
Ngoja, usiniwekee majibu.
Mimi sijasema chochote.
Yaani kama ningekuwa siwafuatilii, unadhani labda tungekuwa hapa tunaongea? Ukiona mtu anakupa platform manake ni mdau mkubwa.
Ndio.
Sema tu ameona kuna kitu hakiko sawa.
Nafahamu. Ndio. Na sasa
Tujibu hapo kwenye social media kwanza, tunaendaje hapo?
ndio nilikuwa nataka nijibu.
Maana Dadi wewe msemaji sana.
Nilikuwa nataka nijibu. Ni kweli inaweza ikawa haija trend kwa kiwango hicho cha lami, lakini ina trend kwa kiwango cha
Karibu.
cha Mola.
changarawe. Kwa sababu kwa sasa hivi kwa director hapa naongea naye kila wiki anatupia kila wiki. Sawa? Na kuna mtu mmoja anaitwa Freedom Fighter. Yeye anarusha tamthilia yake ambayo inaenda na yenyewe kila wiki. Anarushia episodi moja kila wiki. Kwa hiyo hizi vitu vipo vinaenda, na bado kuna watu wengine ambao wanatengeneza comedy fupi fupi. Sawa? Wanatengeneza wanatupia.
Mfano akina
Kuna Big Bora, Kuna MC Saragata.
Ruhaju.
Saragata anatupia sana na yeye. Waju Luwaju anatupia.
Ruhaju.
Haya, bado nimemsahau jina. Wapo wengi, yani wanatupia, ila sasa sema ndo nakwambia sio kiwango kile cha lami ambacho kinaenda, lakini kiukweli zinafanya vizuri kwa hivyo, kwa sababu unaweza ukakuta akitupia anaweza akapata hadi 500 viewers, 500, kuna wengine wanafikisha hadi 1000. Umeona?
Bado ni ndogo sana ukishindana na watu wa Dar.
Bado ni chache, bado ni chache kabisa, yani bado ni chache, lakini zinaenda. Naona nasema kiwango cha nini cha Molam.
Cha Molam.
Naam,
Lakini angalau kinafanyika. Hilo ni jambo jema sana.
vinaenda vinafanyika, naam, ndio.
Sawa msikilizaji, pia kama una swali lolote kwa hawa ndugu zetu wa TDFAA, unaweza ukatutupia ujumbe wako mfupi kwenye ile nambari yetu ya ujumbe mfupi ambayo ni 0763 0763 10 22 22, 0763 10 22 22. Tuko nao Daddy James Mawala, yeye ni msemaji wa chama cha waigizaji mkoa wa Mwanza. Lakini pia tuko na director Baliana, yeye ni kama alivyojiita ni mwongozaji na mwandaaji wa filamu.
Turudi kwa Dadi, swali letu alilikwepa, lakini turejee pale. Vipi filamu ambazo mmetengeneza zimeshika?
Wala watangapi hivi tuzijue?
Tupe walau hata tatu.
Asante, ambazo ziko zinafanya vizuri.
Ili sisi watu wa Mwanza sasa tukisema tunataka kuwapa support wenzetu wa Mwanza, tuingie huko tuzitazame, alafu kisha tuwape support.
Asante. Ambazo ninazikumbuka kwa uchache, kuna filamu moja inaitwa Dhambi ambayo inaruka kwenye television. Kuna filamu moja inaitwa Rafaeli. Hiyo Rafaeli mimi mwenyewe ndo mwongozaji.
Aha.
Nimefanya mwenyewe.
Rafaeli
Rafaeli ambayo na yenyewe iko inafanya vizuri. Juzi
ambayo kuna moja kati ya watangazaji wa kituo fulani hivi ameshiriki
naam, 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 naam.
Nani?
eh?
Sawa.
Hiyo
Mbona umestuka sana? Mbona umestuka sana?
Sawa.
yeah.
Tena ni nani wakati, lakini ina muda mrefu hiyo, kama
Sawa. Kwa sababu
Ndio, lakini mitano ni
miaka zaidi ya 6 hivi nakumbuka.
umeona kwamba watu ni wadawa.
haijafika sita, haijafika sita.
Mimi mwenyewe dadi nilishamwambia nikamwambia, lakini ananikwepa kwa sababu labda anahisi mimi kipaji changu nikionekana kwenye eti director.
Of course nyakati zile
Naam.
Hii sura si inalipa kwenye movie, eh?
of course inalipa.
Naweza nikamfunika dadi au narudi kule kule kwenye tatizo.
Unaweza kurudi kwenye tatizo lile lile ambalo ndo kila wakati analikwepa kulisema sasa.
Wakati Rafaeli inafanyiwa mchakato wa kutengenezwa, somehow nilikuwa miongoni mwa watengeneza wazo, ndio maana uliposema Rafaeli nikakumbuka hiyo
Ukalikumbuka, alafu ukaingia mitini mpaka leo haujawahi kuonekana tena kufanya wazo la kitu kama hicho.
kuonekana. Nilibaki kidogo kuwa sehemu ya wanaoonekana kwenye kioo. Sasa sijajua director aliona nini kwa
Kuigiza unajua, kuigiza sio kama duka kwamba utapata hela hapo hapo. Nafikiri aliona hela ziko mbali akakimbia. Lakini ajua kwamba hela za kuigiza zinachukua muda, lakini zikija zinakuja nyingi.
Nikikumbuka kama nabii alivyokuwepo kwenye kipindi nilikuwa namsikiliza, alitoa mfano wa yule mwanariadha. Ishi kwenye hilo tu.
Kwamba usiogope.
Umalize mbio.
Maliza mbio. Sasa unasema eti hela ziko mbali, sijui ziko sijui nini. Maliza mbio. Sasa kama umeanza mwenyewe unaishiaje njiani?
Maliza mbio.
Umeona?
Ukiacha Rafaeli umesema kuna
Kuna hiyo dhambi inafanya vizuri. Kuna Ligomba na
Hiyo dhambi maudhui yake yakoje? Hiyo dhambi maudhui yake yakoje? Kwa sababu unajua pia sisi tumewaiteni, sisi nafikiri mkurugenzi wetu ni mtu mmoja ambaye anapenda sana vipaji. Kwa hivyo baadaye tunaweza kupata platform hata tukaongea naye akaruhusu ikatengenezwa promo hapa na nini hizo movie. Lakini pia kuna movie nyingine ambazo ni nzuri, ni clean, ambazo zinaweza kuruka kwenye kituo chetu tukaingia, ikae inaruka hata audio, alafu labda unaambia nini, labda subscribe kwenye channel hii ya Director Baliana, kuweza kuangalia full kamili kwa hiyo
Baliana. Lakini pia tunaweza tukawa labda na wazo fulani ambalo sisi tunalo, lakini tukalileta kwenu ile wazo, alafu kutoka kwenye wazo kama alivyosema director kikawa kitu fulani cha kutazamika na ujumbe ukafika kwenye hadhira.
Nia na madhumuni tuibrand waigizaji wetu wa Mwanza kwa sababu
Imekuja sisi, kwa nini inakuja inaonekana kwamba tasnia yetu ni ndogo, iko chini, Mwanza ueleweki na nini na kila kitu? Ni sababu hizo hizo zinakuja hizo hizo.
Kuna vitu ambavyo kuna mtu ambacho anakuambia yani bana wamepiga promo, nimeenda nikutana na kitu la ovyo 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 ovyo, lakini ni ile ile promo. Kuna wenzetu wanabebwa, wanapandishwa, wanapandishwa
Nyinyi mnafeli wapi kwenye kubebwa?
Au promo.
media. Si ndio sasa hivi kwa mfano tumepata nani Ukombozi FM hapa, mara na wiki ijayo tena wametuita, na wiki ijayo wametuita.
Hamzioni mbeleko?
Hivi unadhania nani msikilizaji kweli, hata kama ni mgumu kiasi gani, ataacha kweli kutufuatilia hata kidogo?
Mmewahi kwenda kwenye media mkanyimwa nafasi?
Ndio hivyo unakutana na vipindi, ndio kuna media ambazo tumeenda kabisa, tunaomba, yani unaomba. Na sehemu nyingine si unajua nanili
Maelekezo.
Labda inawezekana pia kwamba kitu mlicho nacho na hofu kwamba kikipigiwa promo sana kinaonekana kina ubora wa promo hiyo.
hakuna, yani hakuna mwanatasnia ya uigizaji ambaye hataki kwenda kwenye redio. Yaani sasa hivi hata hapo niambie nipigie simu watu watatu, niwaambie sasa hivi kipindi kinaendelea, ndugu yangu naomba uwahi. Kaka niko Buhongwa, naomba chap kidogo dakika 12 nakuja. Anakuambia niko Buhongwa dakika 12 nakuja, lakini ni za ambazo yani anatamani tu afike.
Au ubora wa kazi zenu ndio kikwazo cha nyinyi kukosa promo?
Si kweli.
Sawa, mimi nafikiri sawa, nafikiri Dadi ameongea vitu vingi of course, na ni mdau wa huko aliko, lakini nachokiona Mwanza of course matatizo ni yale yale. Kwanza inatakiwa wana Mwanza tupende vitu vyetu, cha kwanza hicho. Kwa mfano mtu yuko radhi kwenye haya makampuni haya ambayo yananunua hizi kazi sasa hivi, ni mwana Mwanza, lakini anakaza ajue kwamba atakapohamasisha ama kutuma ujumbe mfupi kwenye kile kituo ya kwamba jamani, hebu tuwekeni movie fulani ya Rafaeli kutoka Mwanza au na nini na nini, anakazana na Dar es Salaam. Wajui ile pesa inakwenda Dar es Salaam, labda inakwenda kwa mwigizaji fulani, hajagi Mwanza, hamjui. Lakini Mwanza unapoinua manake movie za hapa, ama utakapoinua manake ile pesa inakuja hapa hapa, hata asipo nani mwanao, lakini siku moja mtu atakuja dukani kwako atanunua kitu, kwa hiyo pesa inakuwa imeingia Mwanza. Kwa hivyo cha kwanza nafikiri changamoto iko hapo, au
Kuna swali hapa. Jibu kwanza.
Yani ulivyosema ni kweli, ni ile kutokupenda vya kwetu.
sawa. Tusikilize, nafikiri tutakuja wote tutakubaliana hapa tufanye nini ili tuende mbele, kwa sababu pia nafikiri hakuna pia majukwaa ya movies hizi movies za Mwanza, si ndivyo? Niliwahi kuwa Nairobi. Nairobi wana kitu kimoja, kila Jumapili wametafuta sehemu, labda kwa mfano kama hapa labda Mwanza, labda kama Gandiola au kama wapi, kwenye sehemu ambako watu wanaweza wakafika kwa urahisi. Kila Jumapili wale watu wa kuigiza, kwa mfano kama chama chenu hivi, wanakuwa na zile show.
Zamani tulikuwa nayo hiyo kitu Mwanza.
Ehe, yani hata kama sio ile movie, wanakuwa na drama zile, unaona drama pale zinapigwa na nini, kwa watu wanakusanyika mara kwa mara mara kwa mara mara kwa mara.
Miaka ya zamani sana.
Ile imefanya ile nani ya Nairobi imekuwa kubwa, kwa sababu kwanza watu wana practice, lakini watu kwa mfano wana Mwanza wamuone Dadi, wamuone director Baliana hapa. Kwa hivyo lazima pia tuzungumze kama wamoja, ili tusibaki tumefungwa na historia, tuone tunatokaje kwenye hili. Pengine watoto wa watoto wetu wanaweza kaja kutushukuru.
Ni kweli, ni kweli.
Kabisa. Swali.
Hilo kweli lilikuwepo.
Zamani Mwanza tulikuwa na ukumbi wa sinema ambao ulikuwa maarufu sana, nisingependa kutaja jina lake.
Nyakati hizo.
Nyakati zile ukumbi mmoja maarufu pale palikuwa panakusanya sinema zote, alafu watu wanapata nafasi weekend moja wanakaa pale wanacheck sinema. Nadhani labda hilo wazo lirudi kwa upya, tafute mahali ambapo kwa Mwanza labda inaweza ikafanyika hivyo, labda sijui inaweza ikaleta tija zaidi. Kuna mtu anauliza swali, nyinyi kupata waigizaji utaratibu umekaaje? Na mtu akitaka kujiunga katika kitengo cha uigizaji anawapataje? Maana huyu anayetuma ujumbe anasema anapenda sana kazi hii, lakini pia anacho kipaji, ila tu hajawahi kupata mtu wa kuweza kumtengenezea connection.
Anataka connection.
Anatafuta vigezo gani, namna gani?
Sasa sisi bwana tunasema kwa sababu tunaamini mtu yoyote uzuri, yani uzuri wa tasnia yetu hii inabeba kila rika, yani haibagui. Alafu tunaanza kwanza, tunataka kujua anatokea wilaya gani. Hilo la kwanza, tunapenda kujua anatokea wilaya gani. Akisema anatokea wilaya fulani, pale ndio ni rahisi kumconnect na kundi lililo karibu yake kwamba
Kuna mmoja anatoka Ilemela, lakini kuna mwingine huyu aliyetuma anatoka Mkolani.
yeah, sawa.
Nyamagana.
Nyamagana hiyo.
Hiyo ni Nyamagana. Kwa hiyo hapo ni rahisi kuwa connect kwamba bana wewe mtafute fulani, unaweza ukaonana naye na unaweza ukapata maelekezo 1 2 3. Kwa hiyo kule kule anaweza akapata kundi ambalo liko karibu yake. Na baada ya kuwepo, kwa sababu tunakutana, huwa tuna utaratibu wa kukutana waigizaji wote mkoa wa Mwanza, tuna utaratibu wetu. Wilaya Nyamagana kuna program wanaziandaa Kwa hiyo wanakutana Ilemela, wana program wanaziandaa, wanakutana. Kwa hiyo baadaye tunakuja tunakutana kwa pamoja.
Na utaratibu ukoje mtu akitaka kujiunga na hii TDF?
Mtu akitaka kujiunga.
Anatakiwa sasa kuonana na katibu wa wilaya yake, anatakiwa kuonana na katibu atampatia maelekezo ya kutosha
Katibu wa nini ukisema?
Wa TDFA.
wa wilaya.
TDFA.
Ambapo anamtoa, oh, tutataja namba.
Baadaye Tutawatajia namba wa Ilemela, tutawatajia namba, wataenda kuonana wa Ilemela na Wanyamagana tutawatajia namba, wataenda kuonana na viongozi wao.
Kuna kundi moja linapatikana Kishili huko, wanaomba viongozi mwende muwatembelee. Kundi lao laitwa Darubini.
Nalifahamu hilo kundi, haina shaka.
Nafikiri pia ni vizuri kushuka kwa jamii kuanza kuibua vile vipaji viko kwao, alafu naelekeza. Mwingine anaweza kuwa na kipaji lakini hajui mahali pa kuanzia, na kama hajui pa kuanzia hajui nani amuone. Lakini nafikiri kwa sasa hivi kwa sababu platform kama ndio inapatikana.